Kwa mara ya kwanza kwa historia ya Kenya, wanajeshi wa Kenya KDF walitawala barabara kuu za jiji kuu la Nairobi. Mara ya mwisho kuonekana kisheria barabarani ilikuwa mwaka 1982 wakati kulikuwa na jaribio la upinduzi wa serikali. Kinyume na walivyodhania wengi, wanajeshi walikaribishwa mjini na nderemo, vifijo na hoihoi na Wakenya waliokuwa wanaandamana. Tazama. Wakenya wamezoea kuwaona wanajeshi wa Kenya KDF kwa ukaribu sana wakati makurutu wanafuzu. Hii leo jiji la Nairobi lilikuwa na mgeni mpya. Lakini hawakuanza hapo. Kwa muda wa saa 3 wanajeshi hawa walikuwa wamekita kambi katika uwanja wa michezo wa Nyayo ambako kulikuwa na mashindano ya kufuzu kwa wanariadha chipukizi wa umri wa miaka 20 na chini. Kwa muda huo wote jiji la Nairobi lilikuwa tulivu, Wakenya wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Hata hivyo, vurugu zilipoanza mjini, magari haya manene yakagurumishwa na polepole yakaanza kuondoka kutoka uwanja huu yakielekea kule ambako tulidhania ni katikati mwa jiji la Nairobi. Na kiguna njia tukaanza safari ya potelea mbali. Tukafuatana kuingia Uhuru Highway, tukavuka jiji la Nairobi. Hata hivyo, pengine kwa kukosa uzoefu wa kuzunguka jiji, wakaingia mzunguko huu ambao ni wa kuingia Parklands. Muda mfupi baadaye tukarejea barabarani. Tukadhani wanajeshi hawa walikuwa wanaingia kwenye kambi yao ya Kabete iliyoko barabara ya Waiyaki, wakafululiza na kupiga bautani, na mara tena tukarejea jijini. Baada ya dakika kadhaa tulikuwa University Way, na hapa tukaingia jiji kuu la Nairobi kirasmi. Tulipoingia barabara ya Tom Mboya, maandamano yalikuwa yamechacha. Hata hivyo, ni taswira ambayo ilitushangaza hata sisi, kwani upande ule mwingine tulikuwa na maafisa wa polisi wakitupa vitoza machozi na upande mmoja ni waandamanaji waliokuwa wanarusha mawe. Ila wote waliwapa wanajeshi hawa nafasi wakapita pole pole. Ingawa waliitwa kuwasaidia maafisa wa polisi, ilionekana wanajeshi hawa walikuwa hapa kuonekana tu, kwani hawakushiriki kwa lolote lile kusitisha waandamanaji. Wanajeshi hawa waliendelea na kuingia maeneo ya viwandani, na lilipokwama gari lao tukasubiri walitengeneze nje ya jela hili ambalo lilikuwa chini ya ulinzi mkali. Mwishowe tukarejea hadi uwanja huu wa Nyayo walikoendelea kukita kambi. Frederick Mwitiriri, NTV.